Kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida, kipindi changu Real Life Interview, nijue ni kujue, unaona ya mambo yanazidi kuwa safi sana ndani ya Upendo Records Media. So leo niko kwenye street challenge leo. So kwa wale ambao mnazidi kutufuatilia, wana make sure ile kengele yetu umeichapa ili uzidi kuwa mtu wa kwanza kufuatilia fan page zetu pale, si ndio? Alafu kwenye behind scene niko na DTZ cameraman pale, unaona yeye anazidi kufanya mambo MC Khalifa, unaona anaonekana hivi kama unavyonicheki. So acha niulize mawili matatu mshua wangu hapa ambao niko naye kwa siku ya leo, mtu wa cherehani, unaona wale wanapiga piga vitu za cherehani. So mambo vipi mwanangu?
Mambo poa tu.
Kwa salama?
Niko safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kabi wa Mishati.
Kabwa Mwishati. Au sio?
Eh.
Wewe Mkenya mnini?
Mimi Mtanzania.
Tanzania.
Mm.
Kutoka wapi?
Mtanzania kutoka Morogoro.
Morogoro.
Mm.
So wazee wa Morogoro, unaona make sure hapa kwanza ushapiga mwanangu, tunakupata sana loud clear, unaona. So mwanangu, leo nimekupitia hapa kwenye kazi zako, unaona. So nitaka kujua kwanza ni changamoto gani ambazo unazipitia kwenye kazi zako?
Changamoto ziko nyingi, kama changamoto, kuna changamoto nyingine ambayo unaweza ukamshonea mtu nguo, anaweza akaja akaitesti akaiona haipendezi kuvaa kwa katika mwili wake na akaikataa, mwisho wa siku mkagombana, mkavutana, mengi akawa.
Ndio. Hivyo.
Na changamoto ziko nyingi, unaweza ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni usipate chochote, na hivyo hivyo tunazidi kung'ang'ana kwa sababu riziki anagawa Mwenyezi Mungu, sio sisi.
Ndio, yeah.
Na sio kama tumekaa hapa tunakaa tu kufanya kazi hii, kazi tumeipenda sana na mpaka tukajitolea kuifanya, ndio maana tunaifanya hii kazi ituletee kipato kwa ajili ya riziki zetu. Kwa sababu mimi nitasema tu kitu kimoja ambacho nitawaambia vijana wenzangu.
Ndio.
Vijana wenzangu wasione sisi tunafanya kazi za cherehani, kushona hapa na pia tunafundisha, lakini kitu ambacho kinasababisha vijana wenzangu kukaa mtaani ni kitu ambacho anajikuta mtu ana mama yake na baba yake, anaona kama anaweza akakaa milele na mama yake.
Ndio. Yaani anategemea baba yake na mama yake pale. Anafikiria hela za baba na mama ni zake.
Sasa mimi nitawashauri kitu kimoja. Hata kama umesoma umemaliza mpaka form 4, jaribu kutafuta kozi yoyote ambayo itakushughulisha na kukutafutia riski, maana kazi za masomo zimejaa sana mtaani.
Ndio.
Lakini kazi za ujuzi ni chache sana, zinatafuta watu ila zinakosa. Ila ukiwa na ujuzi wako unaweza ukakaa popote na ukajitafutia riski yako kwa njia yoyote.
Okay. Alafu hii kazi yako ilianza mwaka gani?
Hii kazi yangu nina uzoefu wa miaka 2.
Miaka 2. Ulisomea, si ndio?
Nilisomea.
Ama ni kipaji umezaliwa nacho?
Hiki nilisomea nikiwa na miaka 19. Ndo nimeanza kusomea hii kazi, baada ya kujua ndo nikaanza kuifanya.
Ndio. Ndio. Alafu nikizani ulimaliza shule
Shule kusema ukweli niliishia darasa la 8.
darasa la 8.
Ila ilikuwa ni changamoto nyingi sana zilinitokea katika maisha, ndio maana nikaishia hapo.
Ndio.
Lakini nilikuwa napenda sana niendelee, lakini imeshindikana.
Yeah, kutokana na maisha tu yanavyoingiliana.
Maisha yalikuwa magumu sana.
Okay, basi hebu ambia watu ambao wenye wanadharau kazi za cherehani.
Nitawaambia kitu kimoja. Wengi sana wanaamini kazi ya cherehani ni za wanawake. Ila mimi nitazungumza tu kitu kimoja. Kazi yoyote haichagui mwanaume wala mwanamke. Unaweza ukafanya ukiwa na uwezo wako wa kujiendeleza. Maana kazi ya cherehani unaweza ukafanya kwa kujiendeleza mwenyewe. Kama mimi hapa nilipo na virahani viwili na naendelea kufanya, nazidi, kuna watu pia nawafundisha na wanaendelea kuelimika.
Ndio. Kweli.
Lakini kitu ambacho nitawaomba sana, jaribuni sana kujitahidi, hata kama ukiwa huna kazi yoyote, jaribu sana hata cherehani unaweza ukajifundisha na ikakuingizia kipato kama watu wengine.
Asidharau kazi.
Asidharau kazi.
Hivyo eh? Okay, acha tuende kumaliza kwa nilikuwa najaribu kupitishia watu ambao wanadharau kazi, unaona? So na kuwapatia moyo wale ambao wenye hawataki kazi. So hebu ambia waongee kitu cha mwisho pale kwanza, ile neno ambayo itagusia kila mtu ambao kuna wale wengine unapata shule wamemaliza, unaona, na wanakaa nyumbani, wanakaa na certificate nyumbani, unaona. Na leo tukawa tumeingilizia kwenye watu ambao wako na vipaji skills, unaona. Yeah, kuna wale watu ambao ako na kipaji chake lakini hakijui ni kipi, si ndio? Hebu atakitafutaje? Hebu ambie kama ambao
Kitu ambacho nitawaambia ambao wale ambao wanaona wamekaa nyumbani, wamesoma mpaka form 4 wakamaliza na certificate wanazo, wajaribu sana kujitahidi kutafuta kozi yoyote. Kwa sababu naweza nikakwambia kusoma cherehani afu ukawa wewe kwenye nafsi yako haipo. Kwa hiyo unaweza ukatafuta tu kozi yoyote ambayo unaweza ukajifundisha, zipo zinapatikana sehemu yoyote. Cha muhimu tu usikae nyumbani, jichangamshe na watu wote.
hivyo eh. Hebu ambie kwanza watu unapatikana sehemu gani?
Mimi napatikana Kakuma 3 Zone 1 Block 7, barabara ya kwenda Kakuma 3 ambayo iko ready kabisa, ukipita njia panda hapa
Junction ya kwenda security nini?
Junction na kwenda Security. Hapo ndo ninapopatikana, na ukitaka kunipata zaidi unaweza Facebook waga sasa hivi nilikuwa natumia, lakini sasa hivi simu yangu kidogo imepata hitilafu.
Facebook pale nini?
Lakini ukiandika Kabe Boy Au Kabenao.
Kabenao.
Au unaweza ukaandika Kabe Chenga Chenga, unaweza ukanipata kwa vizuri zaidi.
Unaona Kabenao ama Kabe Chenga Chenga, au sio? Hebu ambie hai wale ambao wanatuangalia.
Hi.
Hai. Sasa kama unavyomuona hapa anaitwa kama Kabe Chenga Chenga, nilikuwa kwenye maeneo zake za Cherehani nini unaona. So please kwa wale ambao mnazidi kutufuatilia, make sure ume like, ume subscribe, ume share kwenye fan page zetu. Comment isiwe ya mwisho, unabidi unaichapa faster faster. Nite MC Khalifa nikiwa na wanangu wa mtaa nikisumbuana sana. Tupatane kwenye kipindi kinachofuata.